Nahodha wa timu ya Real Madrid Sergio Ramos amesema timu yake imestahili kutinga fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ingawa safari yao ilikuwa na milima na mabonde. Timu hiyo ilifuzu kuingia hatua ya mtoano bila kupoteza mchezo hata mmoja, ila kuanzia hatua ya robo fainali hali ilikuwa ngumu mno kwao, ila walipambana hadi kutinga fainali. Ramos anaeleza kuwa safari ilikuwa ngumu mno, ila wamefanikiwa kufika na hicho ndio kitu kizuri kwao, na kukiri kuwa mchezo dhidi ya Wolfsburg na Manchester City ilikuwa migumu mno kwao na iliwatesa sana. Akizungumzia mchezo wa fainali dhidi ya Atletico Madrid, Ramos amesema anatarajia mchezo huo utakuwa mgumu pia, ila timu yao ipo tayari kwa chochote dhidi ya chini ya kocha wao Zinedine Zidane. Huyo ni Ramos na tumefikia tamati, lakini nikwambie tu kwamba fainali ya kombe la FA kule England inaendelea hivi sasa baina ya Crystal Palace na Manchester United, na hadi naingia hapa studio mchezo huo ulikuwa sare ya bila kufungana. Lakini vile vile katika fainali ya Coppa Italia itafanyika hapo baadaye saa 4 kasorobo baina ya AC Milan dhidi ya Juventus Torino, na 3 kamili tunaanza mechi ya fainali ya kombe la chama cha soka cha Ujerumani baina ya Bayern Munich na Dortmund. Lakini vile vile kuna fainali nyingine ya kombe la Ufaransa ambapo timu ya Marseille wanacheza na PSG, na huu ni mchezo wa mwisho kabisa kwa mshambuliaji wa timu ya PSG Paris Saint-Germain Zlatan Ibrahimovic ambaye mwishoni mwa msimu huu anaachana na timu hiyo na haijajulikana anakwenda wapi. Tetesi zinasema anaweza kujiunga na Manchester United ama akarudi kwenye timu yake ya zamani ya AC Milan ambayo inatarajiwa kuuzwa kwa mabilionea kutoka nchini.